Mara baada ya mahakama ya usuluhishi wa michezo kutoa taarifa kuhusiana na kesi iliyokuwa inamkabili Bernard Morrison dhidi ya klabu yake ya zamani ya Yanga, Yanga wamekuja na taarifa kwa umma ambayo inasema hivi: klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi wa michezo kwa maana ya kasi, na inawaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wao. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki kasi tangu awali na kwamba matokeo ya kesi hiyo ni kukamilisha mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuahirishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndiyo maana ililipa gharama zote za kesi hiyo. Lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa klabu ya Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yao. Matokeo ya kesi hiyo hayatoirudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Hii imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Dr. Mbete Mshindo Msolla. Jina langu naitwa Advera Mabiki. Endelea kusubscribe chaneli hii kwa kuandika Big Star TV. Bye bye.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.